Ati watu wachache waende kortini wapinge ile mpango tuko naye ya kusaidia at least hawa watu wapate ajira. Mnataka ati mimi ninyamaze? Hapana. Ndio mimi nimesema tafadhali, kwa heshima kubwa, na mimi sitaki kugombana na mtu, na mimi sitaki vita na mtu, na mimi nataka tuungane sisi wote, lakini hatuwezi kuungana kuhujumu Wakenya wengine. Hatuwezi kufanya pamoja kuharibu nafasi ya Wakenya wengine. Ndio mimi nataka niwaulize viongozi wote ya kwamba tafadhali, let us not use the opportunity we have. The rest of us have jobs. We have income, we have salary. We cannot use the advantage we have, not because we are special. The jobs we have today, other Kenyans who don't have those jobs can work in the offices we work. It's only that we have an opportunity they don't have. But we must not use the opportunity we have to undermine the opportunity of others. And that is why I want to ask all leaders, let us avoid unnecessary negative competition. There should be no competition between the executive, the judiciary, or the legislature. We must work together for the benefit of millions of Kenyans who pay taxes, people who look up to us. We must expand opportunity for them so that they have jobs in all the programs we are doing. We must support farming so that we can have enough food and ensure that no Kenyan sleeps hungry. And we should work together to make sure that every Kenyan have access to medical care. Hiyo ndio kazi yetu, na ndio mimi nawauliza viongozi wale wengine wote, tafadhali tuungane, tushirikiane, ndio hii Kenya iweze kusonga mbele.